Si mtume.
Tulia. Joseph, Muhammad ni mtume wa Mungu au si mtume?
Ngoja nikusaidie
Ah! Wewe. Joseph, sitaki kusaidiwa. My question is very simple. Muhammad ni mtume au sio mtume?
Ngoja, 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 ngoja. Mimi sikiza. Sasa unanisikia mic, si unipatie mic niongee.
Si mimi nasoma asadikishe tu.
Mimi najua hivi. Sikiza, mimi mtume. Na pia yule Yesu wa Tongaren si mtume. Si ni mtume Isa? Ni Yesu wa Tongaren.
Hakuna andiko.
Si kuna mitume wengi hapa Kenya? Ngoja, ngoja.
Hawana. Ile ile nilikuwa nasema tu saa hii. Anashindana huyu anataka kusilimu, mpe mic. Ndio hivyo ukweli uonekana. Mimi siku zote tukidili na Joseph hutu usilimu. Si hata jana mtu alisilimu tukishindana na Joseph. Huyu mimi nampenda, nyinyi kama mumpendi ni nyinyi, lakini mimi nampenda. Hii ndio blackboard yangu nzuri. Sijawahi kupata perfect blackboard kama hii. Hata wakina Abasi ukawauliza wote. Mimi huwaambia Joseph kama hayuko kwa muadhara mimi sina raha. Juzi nilipokuja niliwaambia Ibrahim, na wewe
Mimi naitwa Edwin Sifuna.
ungependa kuwa Muislamu?
Ndivyo.
Sasa unajua kuna mtu kakulazimisha kweli? Au umeona ukweli tu?
Hakuna mtu alinilazimisha.
Umeona ukweli mwenyewe?
Ndivyo.
Hebu Waislamu takbir.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Je, kuna mtu mwingine yeyote huko na
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Na ulikuwa unawaeleza kwamba maandiko haya yanazungumzia Muhammad. Sidhani kama nimesikia mzuri ama nimekosea.
Umesikia vizuri tu.
Hivyo ndio ulikuwa unafundisha. So swali ningependa kuuliza la kwanza hapo.
Naam.
Waislamu wana imani kwamba Kumbukumbu la Taurati ni kitabu iliandikwa na nani?
Waislamu wana imani ya kwamba kumbukumbu la Torati inatupatia habari zilizokuwemo katika Torati, sio Torati.
Sio Taurati. So inakupatia, nauliza iliandikwa na nani? Ndiposa uamini kitabu kwamba kitabu hiki naona kina umuhimu na mimi lazima pia nijue mwandishi wake ni nani. So Kumbukumbu la Taurati iliandikwa na nani?
Kumbukumbu la Torati hatujui.
Naam. Haujui?
Ni kumbukumbu ya Torati, sio Torati.
Sawa.
Unajua ninaposema kumbukumbu ya Mzee Kenyatta, anakuwa ndio Kenyatta au ni memory ya Kenyatta? Hiyo ni memory ya Torati. Na so long as it's just a memory ya Torati, we can look at it as a memory of the Torah. Kuna shida gani? Na ndio tulikuwa tunaangalia.
Shida iko hapa.
Na unajua hiyo shimo unaingia mwenyewe. Waislamu nilianzia aya gani?
Shida iko hapa.
Mnamuona penye anaenda?
Shida iko hapa. Kuchukua maandiko ambayo haujui mwandishi ni nani ukaingiza Muhammad ndani.
Asante.
Kuchukua maandiko ambayo haujui maana yake ni nini ukaweka nani ndani?
Muhammad ndani.
Muhammad ndani. So unapata ruhusa wapi kwamba Muhammad anawekwa katika kila kitabu ambayo iko duniani? Nisaidie kwa Qur'ani.
Mpe mic. Mpe mic. Yaani unawekewa hivi shimo alafu unakuja unaingia mzima mzima. 13:43. Nilisema mapema hapa ni practical, sikaingia mwenyewe. Napata wapi ruhusa ya kuchukua mambo ya kumbukumbu la Torati nikaiweka nani nani? Muhammad.
Muhammad.
13:43. Asante sana Joseph. Ningekuwa pastor ningesema nilitoa unabii utakujia hapo.
Aya inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Wanasema waliokufuru wewe sio mtume.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Kila mwenye elimu ya kitabu,
kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi.
kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi, sio kumbukumbu la Torati. Hata Joseph ametuambia tusisome hiyo, kweli au si kweli?
Ni kweli,
Mwenyewe ushatutoa huko, umetuambia tusisome kumbukumbu ya Torati. Kila mwenye elimu ya kitabu, kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
na Injili iliyo sahihi, ampe mic.
Anayo
Sasa kwa sababu haifai niisome kumbukumbu la Torati, hebu nipatie Torati iko wapi niisome?
Mwalimu, nakushangaa kwa sababu nimepata ukifundisha hawa watu katika Kumbukumbu la Taurati 18 inazungumzia nani?
Muhammad.
Na Qur'an nasema waliosoma Taurati iliyo So hii ulikuwa unasoma iko sahihi?
sahihi. Wewe umesema sio sahihi.
Nasema hii ulikuwa unasoma iko sahihi.
Hapana, ni kumbukumbu ya ile iliyokuwa sahihi.
Aliyekwambia usome isiyo sahihi, utafute Muhammad kwa Taurati isiyo sahihi ni nani?
5:48. Wewe endelea kuingia tu ndani ya box. 5:48 Qur'ani.
Suratul Maida. Acha kiingizo cha kike.
Wewe endelea tu. Hii ni foundation tunajenga saa hii. Hiyo jengo utashindwa kuisimamisha mwenyewe baadaye.
Yusufu atakusikia pako zenye haziko na ametoroka. 5:48 inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Asante.
Na kuvihukumia kama haya ndiye yaliyoharibiwa au ndiye yaliyosalimika.
Mimi niliangalia katika hiyo kumbukumbu nijue nini imeharibika humu na nini iko sawa, nikapata hii kidogo iko sawa, hii ingine imeharibika. Shida iko wapi? Mpe mic.
Sasa hii kuna ile ambayo imesalimika na ingine Kwa hivyo hii ndio kitabu ya Mungu kulingana na wewe.
imeharibika.
Shida ni kwamba kuna ile ambayo iko right, ile imesalimika na ingine ime. Sasa unakana mambo unasema. Unajua wewe umesema.
Wewe umesema, Sikiza Yusufu, ninachokana ni kusema kwamba hii ni kitabu ya Mungu. Hapana, hiyo sio ya Mungu. Ya Mungu haiharibiwi na kutengezeka.
Umesoma hii aya.
Ehe, soma.
Tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha Kinabainisha nini?
haki. Haki.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Vilivyotangulia.
Kwa hivyo kama unasoma Taurati, Kumbukumbu la Taurati, lazima iwe ilikuwa kabla ya nini? Ya Qur'an.
Asante.
Tuendelee. Lazima iwe ilikuwa kabla ya Qur'an. Na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa. Yaliyoharibiwa kutoka kitabu gani?
Torati.
Iliharibiwa. Taurati.
Ndio maana mko na kumbukumbu tu.
Ngoja, au ndio yaliyo
Ngoja kwanza. Iliharibiwa, ndio maana mko na kumbukumbu.
au ndio yaliyo, ngoja, au ndio yaliyosalimika.
Hamna Torati.
So wakati wewe unasoma hapa unapata baadhi ya mambo yaliyofanya nini?
Yaliyosalimika.
Kwa hivyo kumbe haya ndiyo mambo ambayo yalikuweko, si ni hivyo?
Hiyo ni kumbukumbu ya mambo yaliyo We Kiswahili utatufunza saa hii.
Sio kumbukumbu ya mambo. Hii ni mambo, hii inazungumzia Taurati. Hii aya unasoma ya Qur'an haizungumzii kumbukumbu.
Na sawa kabisa.
Kwa hivyo usibadilishe Qur'ani yako.
Haizungumzii kumbukumbu. Sikiza, maana sijabadilisha. Qur'ani inaongea kuhusu Torati, na katika kuongea kuhusu Torati inasema hiyo Torati iliharibiwa. Sasa Qur'ani inatusadikishia baada ya kuwa Torati ishaharibiwa, unasadikisha katika Qur'ani yale yaliyosalimika katika hiyo Torati au yaliyoharibiwa, sivyo? Ndio inamaanisha Waislamu. Alafu tukianzia to the first thing, tunakuja kwa Biblia, tunapata Biblia inasadikisha Qur'ani kuwa ni kweli. Ukitafuta Torati nakwambia no, I don't have it, mimi niko na kumbukumbu yake.
Sasa sikiza, unajua wakati tunasoma ni mzuri kutofautisha mambo ambayo Qur'ani inasema na yale haisemi.
Sasa hiyo ndio Torati.
Kiingereza inasema, and we have sent down to you, O Muhammad, the book, this Quran, in truth, confirming the scripture, books that came before it, and trustworthy in highness and witness over it all scriptures. Haisemi kuna mahali iliharibiwa ingine ikafanya nini? Hiyo ni maneno ya Farsi anasema hapa Tanzania.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
So maneno ya Farsi toa, Qur'ani na confirm the scriptures.
Ngoja. Ngoja.
Hii mambo ya Farsi.
Ngoja. Just a minute. Just a minute. Unajua usiingize kizungu ukaona kama hiyo kizungu ndio utachanganya nayo.
Just a minute.
Ukituma pesa na M-Pesa unaletewa nini?
Nikusomea Kiarabu. Nikusomea siko hapa.
Mimi nakuuliza, ukituma message na M-Pesa, ngoja nakuuliza.
Nikusomea Kiarabu. Iko hapa. Nikusomea Kiarabu. Nikusomea Kiarabu. Na nikufasirie.
Sikiza. Sikiza Joseph.
Siko hapa.
Unajua you cannot use linguistic challenges kujaribu kubadilisha ukweli.
Tusome ya Kiarabu. Siko hapa.
Sikiza, hata Kiarabu ukisoma it won't change the meaning.
It is here. Hiyo mambo nasema kusalimika haiko katika Kiarabu wala haiko katika Farsi, ndio ameweka hapa.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Sasa wewe unatetea mada yako ukitumia akili ya Tanzania.
Hebu ni ngoja, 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 ngoja.
Haiko katika maandiko ya Qur'ani, hakuna.
Aliyekudanganya hivyo ni nani?
Hakuna hapa, hakuna.
Aliyekudanganya ni nani?
Hakuna.
Ndio nimekuuliza, ukituma M-Pesa saa hii
Ukisoma hii lugha, naam,
unapata nini?
ukituma M-Pesa unapata message
Inasemaje?
inasema ina confirm umetuma nini? Pesa. Hauwezi pata hiyo message ya confirm kama hujatuma pesa. Kwa hivyo lazima kuwe na pesa imetumwa ndio kuwe na confirmation.
Lazima kuwe na neno la Mungu ndio Qur'ani ije.
Tulia.
Bila neno la Mungu, Qur'ani ni message.
Ngoja, ngoja, ngoja. Taratibu, taratibu, taratibu.
Biblia ni pesa ambayo unatuma.
Wewe sio tu unaongea bila kujua unaongea nini.
Biblia ni pesa.
Taratibu basi, sikiza.
Qur'ani ni message ya confirmation.
Shida ni ukipewa uongee unaongea sana. Uko na shilingi 50 kwa M-Pesa, ukapata ukatuma shilingi 100, utapata message.
Nikiwa na shilingi 50 niende kwa duka la M-Pesa.
Ngoja, sikiza. Uko na 50 kwa simu, alafu utume message, utumie mtu shilingi 100, utapata message au upate?
Umetumia mfano mzuri. Ukiwa na pesa, hii ni shilingi ngapi? 50. Nikatuma hii neno la Mungu shilingi ngapi? 50. Nitapata message, nitapata message Qur'an, nitapata message Qur'an.
Sijasema 50. Sikiza kwanza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua uliona neno confirmation ndio utafikia kupinga Qur'ani.
Wewe ndio umetumia mfano.
Sikiza, sikiza, ujue unapinga nini? Sio kupinga mpaka unajipinga.
I'm just give.
Sikiza sasa. You are not even listening.
Ongea, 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 ongea.
Sasa usiposikiza tutakuwa tunaenda wapi?
Ongea.
Wewe ukituma shilingi 100 unapata confirmation umetuma nini?
Nimetuma 100.
Ukituma shilingi 100 na kwa simu yako balance uko na shilingi 50, unapata message upate
Nitapata message ambayo ina confirm nimetuma 100.
ya kufanya nini?
Lazima message ya kwanza ikuje nimetuma 100, ya pili ikuje iseme imekuwa deducted, imekatwa.
Upata kizu. Waislamu takbir.
Sasa sikiza, sikiza.
Ndio maana tukamtegemea Abdalla Farsi. Hiyo kizungu umeenda ndani hata hujui.
Sasa ngoja, ngoja, ukisoma hii ni Qur'ani ya Kiarabu peke yake, hakuna Farsi.
Mpe mic. Soma.
Hii maneno ya kusema ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja.
Soma. Soma. Isome.
Ngoja. Si uko hapa atatusomea ama hata nitakusomea.
Sasa si unajua Kiarabu kuliko Farsi, soma.
Wacha wacha nisomee.
Soma. Wewe unajua Kiarabu kuliko Abdalla Farsi.
Nani? Ya Farsi haiko hapa. Hii ni pure Arabic.
Wewe Abdalla Farsi, sikiza.
Hii ni pure Arabic. Haina neno ya Farsi ya Kiswahili.
Ngoja kidogo. Wewe umesema kwamba kuconfirm ni kuthibitisha tu. Mimi nimekuambia na nimekupatia mfano mzuri. Ukituma shilingi 100 itaconfirm umetuma ngapi? 100. Na ukituma 50, shilingi 100 na uko na 50, you still receive a confirmation message that your transaction failed. Na neno gani imetumika? Confirmed.
Ni sawa.
Na zote ni mbili.
Ngoja, ngoja. Neno ime
Sasa Qur'ani kusema confirm, Abdalla Farsi amejua kuna watu kama wewe hujui maana ya confirm, inaenda zaidi ya mara moja, akakuwekea waziwazi. Inasadikisha hii ndio iliyoharibika na hii ndio iliyosalimika.
so ngoja.
Sasa wewe hiyo confirmation Abdalla Farsi ameipanua tu.
Ngoja.
You want to make a very big deal out of it.
I'm not even making a big deal. Huyu wa Kiingereza naye akasahau hiyo message. Huyu wa Kiingereza, huyu anafasiri Kiingereza, naye akasahau hiyo message ya kwamba kuna yale yaliharibiwa kwa Taurati, na wewe ukachukua Kumbukumbu la Taurati, wewe ukachukua Kumbukumbu la Taurati ukafundisha hawa watu.
Hakusahau. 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 Hakusahau.
Ngoja, turudi kwa mada yetu.
Yusufu, ngoja.
Turudi kwa mada yetu.
Usifikirie kwamba mimi nimetoa ile mfano ya Safaricom without knowing what I'm talking.
Turudi kwa mada, wacha Safaricom.
Ngoja, tunarudi. Sasa simada bado neno hiyo moja confirm.
Muhammad ametabiriwa.
Because sikiza, wewe shida yako umesoma kwa Qur'ani ya Kizungu the word confirm and then you think it can change the meaning. Kama unaweza tuma pesa ikaenda utapata confirmation. Ikatae kuenda the same word confirmation message. Kweli au si kweli Waislamu? So how do you want just to stick on one word confirmation ibaki na tafsiri moja katika Qur'ani, na ikiwa hata watu wa Safaricom hiyo neno confirmation inaweza kuja in two ways?
Sasa wacha tusipishanie hilo. Lile ambalo wewe umefanya leo hii, umefundisha watu kwamba Muhammad ametabiriwa kwa nini? Kwa Biblia.
Sio kwa Biblia.
Si hebu leta hiyo aya.
Sikusema.
Si umefundisha hapa sasa tena unakana. Kitu umefundisha, kitu umefundisha.
Sikusema kwa Biblia. Mpe maiki, mpe maiki. 13:43. Mimi nilikuwa najua na sasa ndio sharudi katika mada. Hiyo confirmation, you cannot just use a single word. Ikitoka katika Qur'ani, you just want it to mean one meaning. Sasa mbona Safaricom waseme wakati umekosea kutuma walete neno ingine, bado nakuja ni confirmation message.
Mimi nasema
Ina confirm umetuma, ina confirm hukutuma. Qur'ani ina confirm imesalimika, ina confirm imeharibiwa. Is there a problem? Abdalla Farsi ametuwekea tu wazi. Mwenye kutafsiri kwa Kizungu aliwachia kwa neno confirmation. But what is it confirming? Do you confirm something yenye iko straight? See, you have to confirm kitu yenye inaweza kuwa na mashaka, kweli au si kweli? Nimetuma pesa, kweli imeenda au haijaenda? You receive a confirmation message. Nilikuwa na pesa kidogo, nimetuma mingi, sijui imeenda au haijaenda. Unapata nini? Lakini wametaka shilingi 100, nimekupa shilingi 100. Do I need to confirm?
Huyu vipi? Qur'ani inatuambia na confirm zilizokuwa kabla yake. Abdallah Farsi anaitafsiri kwa uzuri kama imeharibiwa au imesalimika. Yusufu anaona kwamba Abdallah Farsi katoka timing. 13:43 Qur'ani.
Inasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Kila mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Mpe mic, naona ameitaka.
Naam, yule amesoma Injili iliyo nini na Taurati ameona nini?
Sahihi, iliyo sahihi, habari za Nabii Muhammad humo.
Nisomee Kumbukumbu la Taurati 18 anzia 15.
Asante. Amekuja vizuri. Umekuja mwenyewe vizuri.
Haya, inasema mwalimu, inasema Bwana Mungu wako
Na unajua hapo ukinichimbia shimo unaingia mwenyewe. Hata mtu anachimba kaburi utangulia maiti humo ndani. Kweli au si kweli?
ni kweli
Wewe umeenda kuchimba kaburi, nani anatangulia?
huyu tu.
We chimba lakini ushafika. Soma andiko msomaji.
Inasema mwalimu, Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata nitakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina langu.
Nampe mic.
Hapa naona kwamba Musa anasema Mungu ataondokesha nini miongoni mwa
Nabii mandugu zake, kisha kuna miongoni mwa ndugu zao.
sasa hao ndugu zao, nabii aliyeondokeshwa kulingana na hili na hii story, kulingana na wewe ni nani?
Mimi nilisema Muhammad, na wewe?
Sasa hii inazungumzia Muhammad. Biblia inazungumzia Muhammad.
Hiyo aya Kumbukumbu Torati.
Kwa kitabu gani? La nini? Katika Biblia inazungumzia Muhammad.
Katika Kumbukumbu la Torati.
Na hii ingine, angalia hii ingine nayo inasema hivi. Na wanasema waliokufuru wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Ni mtume.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu. Yule ana elimu ya nini?
Kitabu.
Sasa ukiwa na elimu ya kitabu, kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Asante. Sahihi.
Wewe umeona habari za Muhammad wapi?
Aliyeiona, sikiza kwanza.
Anasema umeiona hapa.
Sikiza kwanza, sikuwa tunang'ang'ania hapo, hakuna Abdalla Farsi. Tukikuja kwa Kumbukumbu la Torati ni Kumbukumbu la Torati. Mwenyezi Mungu amesema kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi, aliyetuletea kumbukumbu ya Torati, aliziona habari za Nabii Muhammad akatuwekea kwa hii kumbukumbu. Una shida?
Nauliza, Qur'an nasema haisemi aliyesoma kumbukumbu. Inasema kila aliyesoma Torati iliyo nini?
Iliyo sahihi, habari za Muhammad humo.
Ameona nini? Na wewe umeona habari za Muhammad wapi?
Huyu aliyeiona habari za Muhammad ndani ya Torati ndio ametuwekea kwa kumbukumbu ya hiyo Torati.
Katika Biblia. Huyu naye amekuwa mkali na Biblia, acha nayo. Amekuwa mkali hapa na Biblia. Wacha nisomee mwenyewe hapa.
Amen, hicho.
Inasema hivi, amekuwa mkali na Biblia.
Sijakuwa mkali.
Wacha nisome hapa.
Hebu ngoja, Waislamu sijui kama naeleweka. When you're talking about kumbukumbu la Torati, ni Torati. Ni ukumbusho wa nini? Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema mwenye aliisoma Torati yenyewe sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Kisha mwenye kaleta hii kumbukumbu ametuchukulia kidogo tu katika ile habari za Muhammad akaweka ndani.
Sasa tunakuja hapo.
Kuna shida hapo?
Hapo ni hatua ya pili. Tunakuja hapo. Angalia hapa. Hii ni Qur'an nasoma katika appendix yake inasema Biblical prophecy on the advent of Muhammad.
Aya gani hiyo?
Biblical nasema nimesema nimesoma appendix number 2 katika nini? Hii ni Qur'an inasema biblical prophecy on the advent of Muhammad. Sasa hiyo biblical prophecy ya Muhammad anasema ni John chapter 14 verse 15 to 16.
Asante.
Hiyo ni moja. Anasema John chapter 15, ngoja, John chapter 15 26 to 27.
Umeniongezea ingine kwa ile nilikuwa nayo. Asante, umeongeza zimefika tatu.
John chapter 16, John chapter 16 5 to 8.
Asante.
John chapter 16 12 to 14.
Hizo ni nne.
John chapter 16 16.
Hiyo ni tano.
Hizi amezungumzia nini?
The prophecy of the advent of the Prophet Muhammad.
In what? The biblical prophecy. Yaani unabii wa kibibilia ambao unahusiana na nani?
Asante. Na Nabii Muhammad.
So according to this person, Bible is prophecy. Si sawa?
Imetabiri nani?
Nakwambia Bible is prophecy. If kama ni prophecy, kama Bible ni prophecy, can you explain to us what prophecy is? Prophecy inaweza kuwa na mwanadamu. Mwanadamu anaweza prophesy mambo ambayo yanatokea. Can you explain to us if this is prophecy, if the Bible is prophecy, like the Quran is saying, the biblical prophecy on the advent of Muhammad, can you explain to me where did this prophecy come from?
Asante. As simple as that. Wewe umeshatuletea. Mimi nilikuwa na moja tu, huyu ametuongezea zimefika ngapi?
Sio mimi naongeza, huyo ameandika hapa ndio ameongeza, sio mimi.
Mimi sikuwa najua.
Ile ameandika hapa I don't believe.
Sikiza, sikiza.
Huyo ameandika zake.
Ngoja, ngoja Yusufu. Hiyo sio aya ya Qur'ani. Na mimi sikuwa najua. Wewe katika chambua chambua yako umekuja ukapata kumbe wanajua hii ziko zaidi ya hiyo moja XP anaongea habari zake. Kwa ajili mwenye amekuambia hivyo hapo, huyo ni mimi, ni mtu kama mimi tu, hakupokea wahai. Kweli au si kweli Waislamu? Yeye katika chambua chambua yake akaona kumbe hapa kwa Biblia hapa na hapa na hapa na hapa mahali pa sita wamemtabiri Muhammad. Mimi nilikuwa na moja tu, sikiza kwanza.
Hiyo ni mzuri.
Mimi nilikuwa na moja tu, umeniongezea zingine sita. Kwa hivyo next time unakuja ujue uko na mawe sita ya kubeba. Leo hii moja inakulemea na sasa umezifanya zimekuwa sita.
Ngoja.
Ngoja kidogo, tunaenda tunafika huko.
Sawa.
Sasa hii biblical prophecy huyu amesema kwa sababu the book that has those portions za hiyo prophecy ni kitabu gani? Biblia. Na ndio maana Abdallah Farsi akajua kwa sababu kuelewa yako ni ngumu, akaiweka hivi 5:48. Ulikuwa unaihepa na umejirudisha ndani.
Ameingia cha kike.
Hii leo huwezi kuihepa. Unafikiri tukianzisha mada tuseme ndio ya leo utatoroka? Na bado tu unazidi kunikaribishia pale. Na natafuta hiyo Injili na Torati ndio sahihi sahihi. Na kama si hivyo, either there are two things. Either Muhammad nabii wa Mungu au Biblia inasema uongo. Vitu mbili. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli?
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kila mwenye elimu ya Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi. So it's either of the two. Either the Bible is true, is saying a lie, au the true nini, au Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Soma andiko.
Inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Unaona, tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Ina confirm or verify whatever. Hiyo kusadikisha inaweza kuwa confirm, kuverify au kuclarify. Hiyo ni Kizungu. Kiswahili neno moja inaweza kuwa maneno tatu kwa Kizungu, na pia kuna neno moja kwa Kizungu inaweza kuwa maneno sita kwa Kiswahili. Kweli au si kweli?
Kweli?
Kwa mfano nikisema mwezi, kwa Kizungu kuna moon na kuna month, lakini kwa Kiswahili ni nini?
Mwezi.
Sasa kuna hii neno confirm, kusadikisha, it's either to verify, to confirm, to clarify, ziko zaidi ya mara saba. Inasema imekuja kusadikisha.
Na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Inavihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa mfano hizi sita ambazo umenitolea zilisalimika and I've got no problem with that. Au ni Waislamu na shida na hiyo? Sasa wewe kama imetoka kwa Biblia au imetoka kwa gazeti au imetoka wapi, tunajua hii ilisalimika from those books. Sijui kama naeleweka hapo. Whatever was said in the Torah, whatever was said in the Injili, ikipatikana sasa mwenye kuandika kwa Biblia ameandika na imethibitishwa na Qur'ani, hiyo ilisalimika. Lakini ukipata kitu ndani ya Biblia na kwa Qur'ani hakuna, hiyo ndio ile iliharibika. Sasa sisi tuna shida gani Waislamu? Wewe ndio ungekuwa na shida, utafute kitabu yenye haina matatizo. Mpe mic.
Umenisomea verse, wacha nikusomee ya juu kidogo. Inasema hivi, hiyo 5:47 inasema watu wa Injili, watu wa nini?
Watu wa Injili.
Wa hukumu. Hiyo ni tense gani?
Wahukumu.
Tense gani?
Ni present continuous.
Present continuous.
Yes.
Unaweza tumia present continuous kwa kitu ambayo hakuna. Tuendelee. Watu wa Injili, sikiza, present continuous.
Asante. Endelea basi.
Watu wa Injili wa hukumu mpaka leo tuhukumu kwa yale aliyoteremsha nani?
Si ndo nafanya sahi hapa.
Mwenyezi Mungu. Ngoja, Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio nini?
Wapotovu.
Maasi. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa nini?
Wa Injili na Injili.
Hukumu na nini? So utahukumuje na Injili kama haipo?
Oh, Waislamu takbir.
Wewe unaambiwa hukumu na sheria na hakuna sheria.
Kesi kuisha. Kesi kuisha.
Utahukumu namna gani kama hakuna?
13:43 Qur'ani kuisha.
Unarudi pale tu 13:43. Hauna
Ushamaliza kesi. Yeye mwenyewe, mimi nimesema Injili hakuna. Aliyesema Injili hakuna nani? 13:43. Wewe unafikiri maneno mengi ndio inakusaidia? Hapa niko very keen. I take every single word you say. 13:43 Qur'ani. Alafu shikia turudi kwa 5:47 aliyoitoa.
Hapo hapo tunarudi.
Hii ilikuwa imepangwa practicals ya leo ilikuwa kukusilimisha au ubaki unaonekana kichwa tupu tu.
Inasema, na wanasema waliokufuru, wewe sio mtume.
Wanasema waliokufuru wewe sio mtume.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi
Sema. Kwamba mimi ni mtume. Kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi.
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo
Asante, tulia. Mwenyezi Mungu amesema aliyeisoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad wapi?
humo.
Yusufu ametuambia katika Biblia hakuna nini?
Kuna
Sasa tutatafutaje Muhammad humo kwa Injili? Na hakuna.
haya umenipatia ni mzuri kwamba aliyesoma, aliye na elimu ya nini?
Kitabu.
So kama una elimu ya kitabu, kitabu gani?
Torati na Injili.
Na nini? Ameona nini ndani?
Habari za Muhammad.
Sasa kando na hii Biblia, wewe kuna mtu ambaye ana elimu ya Injili hapa ambaye amesoma ndio hii verse iwe inasema ukweli. Tutoe Biblia hapa.
Toa kabisa ya kitabu Injili, Torati.
Mwenye elimu ya nini? Kitabu gani? Na nini? Sasa unaweza nikonfirmia maneno hayo katika Injili na Taurati iliyo sahihi.
Mpe maiki 61:6 Qur'ani, wewe vipi? Unakuja mzima mzima, tena nimekungoja sana. Biblia tayari haina Torati wala Injili, usitafute tena. Hiyo mwenyewe kaweka kando.
kabisa.
Alafu tuone kama hapo utatoka.
Aya 61:6 inasema nini?
Ngoja kidogo, ameuliza vizuri na ndo namjibu. Kuna mtu yeyote mwenye elimu ya Injili iliyo sahihi na Torati iliyo sahihi? Yuko zaidi ya mtu huyo, ni Mwenyezi Mungu anatupatia hiyo elimu.
Aya inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Unasikia Mwenyezi Mungu mwenye kuteremsha Torati na anajua hamna, mwenye kuiteremsha Injili na anajua hamna, anatuambia sasa, wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam. Hiyo inanitosha, si lazima niende confirm pengine. Mungu akisema kwetu ni swadakta. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli.
Mungu anamaliza kesi. Wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam. Nabii Isa akiongea kitabu gani alikuwa nayo?
Injili.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupatia elimu ya nini? We don't read the Bible.
Injili.
Hatuhitaji hii Biblia tulikuwa tumeweka hapa kwa ajili yenu. Malizia andiko kwanza.
Inasema, nataka kuniibia maiki mchana huyu. Inasema mwalimu, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi,
Wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Waislamu wote tunajua Nabii Isa katumwa kwa watu gani?
Kwa Waisraeli.
Mlisoma Biblia ndo mjue?
Hapana.
Hii ilikuwa imetosha Joseph. Endelea.
Inasema nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati.
Waislamu wangapi mnajua kwamba Nabii Isa alikuwa anasadikisha Torati?
Sote.
Mlisoma Biblia ndo mkajua? Malizia.
Inasema, na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Hebu nauliza Waislamu wangapi mnajua Yesu alitabiri Muhammad? Mlisoma Biblia ndo mkajua? Sasa wewe vipi? Mpe maiki.
So kitu inanishangaza ni kama, ngoja, Kitu inanishangaza ni kwamba tuko na double standard.
Hakuna double standard.
Sehemu ya kwanza, wewe ndio umesoma Kumbukumbu la nini?
Hebu sikiza.
Ngoja, wewe umesoma Kumbukumbu la Taurati 18, 15 mpaka 20.
La Torati.
Hapa ukasema inatabiri nani?
Nimesema katika Kumbukumbu la Torati, miongoni mwa mambo yaliyosalimika, mwenye alichukua hiyo kumbukumbu akatuandikia, kaiweka pale.
Inatabiri nani?
Au siseme hivyo Waislamu?
Ukafundisha hawa kwamba huyu ametabiriwa katika Kumbukumbu la Torati ni nani?
Muhammad,
Ulikuwa umesoma kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati.
Kwa hivyo ulihitaji Kumbukumbu la Torati ndio uambie hawa Muhammad ametabiriwa kwa Biblia.
Siku hitaji
Lakini unawaambia sasa kwamba haukuhitaji Biblia na nilipata ukifundisha Biblia.
mpe maiki.
Sasa kwa nini haukuwa unafundisha hiyo hapo?
Mpe maiki. Hii ndio shida ya kuchelewa kwa mkutano. Nilitoa hiyo andiko na nikaambia hapo Waislamu, watakapokuja wenye Biblia leo tunawauliza kwa hii aya. Sikusema hivyo Waislamu. Sikuwa nawafundisha hawa, nilikuwa nakuwekea wewe mahali pa kuja kuuliza maswali. Kwa hiyo tusipofanya hivyo mtakuja mwanze kutuuliza sijui alivaa kanzu akavaa nini. Hapa tunadili na mambo ya imani. Na ni practicals 13:43 Qur'ani. Hiyo ndio kitu nilipeleka huku.
Hapo.
Ndio nilipeleka huku. Sio Waislamu wametumwa huku. Sikiza wenye sifa ya kutumwa huku. Waislamu tushatosheka. Tunajua Nabii Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunajua Yesu alimtabiri. Tunajua Torati ilimtabiri. We don't need the Bible. Hii aya niliitoa kusudi nitume kwako. Nasikize na inavyosema.
Aya 13:43 inasema mwalimu, na wanasema waliokufuru.
Wanasema walio nani?
Kufuru.
Unasikia? Wanasema waliokufuru. Sio Waislamu ndio wamekufuru watumwa huko. Ni wewe ndio umetumwa huko. Na sasa you having a problem wakati unapoona kwa hiyo kitabu yenu nyinyi mliokufuru kuna dalili za Muhammad humo, unataka kusema ati kuna double standard. No, it was for you. Mimi sijakuja hapa kuwahubiria Waislamu. Waislamu nikiwahitaji mningojee kwa hutuba ya Ijumaa. Hapa nimekuja kwa ajili yako mwenye ukuji msikitini. And I'm reading the Bible because of you. The Bible does not change or confirm anything in the faith of a Muslim. Kweli au si kweli Waislamu? Tungekuwa tunataka kuhubiri hapa Qur'ani tu, tunahubiriana msikitini. Tena huko hakuna magari kukuja kutuzuia na jamu sijui na vumbi, na tuna air conditioner huko na feni vizuri, unasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu mpaka unasikia raha. Hapa mara bodaboda imepita, jamaa ameshtuka na nini. Kwa hiyo kuna Biblia. Malizia andiko.
Kwenye kuna Biblia kuna wasiwasi. Aya inasema, wewe si mtume, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Unaona, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe Yusufu. Sio sisi, sisi hatuna shida. We don't doubt that the Prophet sallallahu alaihi wasallam was mentioned in the Torah or the Zabur or the Injil. Hatuna shida na hiyo Waislamu. Tushaambiwa katika Qur'ani imetutosha. Sasa aya hii iko katika Qur'ani kwa ajili ya mtu kama wewe. Mpe mic.
Hii aya inasema hivi mwalimu, sijui kama unaielewa. Acha nikusaidie kuelewa Qur'an. Na wanasema waliokufuru, waliokufuru.
Wakina nani? Sisi Waislamu au nyinyi?
Waliokufuru nitakuonyesha.
Ngoja kwanza.
Usiende hapo kwanza, ngoja kwanza nitakuonyesha nani. Wewe si mtume. Waliokufuru wanasema Muhammad sio nani?
Sio mtume. Wewe unasemaje?
Na usema
Ngoja kidogo. Umesema unataka kunielewesha Qur'ani.
ngoja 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 ngoja.
Sikiza, sikiza. Wewe umesema unataka kunielewesha Qur'ani. Hii aya tumeisoma over 10 times kwa leo. Si ni kweli Waislamu?
Ngoja ngoja nimalize.
Sasa hata
Wewe chukulia mbio ya nini? Wewe tulia. Si mimi nimetulia kusoma. Hata wewe pia tulia, mimi nisome nijieleze.
alafu sio ujieleze, umesema unataka kunifahamisha.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Kuwa mimi ni shahidi. Mimi ni mtume. Kwa hivyo shahidi wa Muhammad nani?
Mwenyezi Mungu.
Na pia kuna mwingine. Na pia sasa huyu sio Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna Mwenyezi Mungu na pia nani?
Ule
Yule mwenye elimu ya kitabu. Yule mwenye elimu ya nini?
ya kitabu Torati na Injili.
Kitabu gani? Na nini? So Mungu na mtu ambaye ana Taurati na Injili ndio anajua Muhammad nani?
Ni mtume.
Hapa kuna Qur'an.
Wapi?
Nasema kwa hii aya kuna mtu ambaye ana elimu ya Qur'an ndio anajua Muhammad ni mtume.
Hapo sio Qur'ani imesema.
Hapa nasema hapa kuna aliyesoma Qur'an ndio anajua Muhammad ni mtume.
Sina wawili, Muhammad na mwenye amesoma elimu ya kitabu.
Shahidi wa Muhammad ni ngapi? Gani na nani? Mungu na nani? Na mtu amesoma Taurati na nini?
Taurati na Injili.
Na kitabu.
So wewe unaambia hawa hauhitaji Taurati na Injili. Kuna maana hauhitaji nini? Ushahidi wa Allah. Allah anakuambia watu wa Injili na Taurati ndio mashahidi wa nani?
Ashachanganyikiwa. Ati Mkristo anajua Muhammad ni mtume naye ajui.
Wa nani? Sasa wewe hauhitaji ushahidi wa Allah, unapinga Allah. Yale Allah anasema, wewe unasema mimi sihitaji Injili, nahitaji nini? Nahitaji Qur'ani.
Mpe maiki.
Ngoja, ngoja.
Mpe maiki.
Huyu ashachanganyikiwa asubuhi.
Msomaji. Msomaji.
Ashachanganyikiwa.
Hii ndio kuchanganyikiwa.
Huyu mpaka hapa jipe.
Hii aya nimesema na narudia, unataka kunifundisha. Hii aya haijakuja kwa ajili yangu ati niipinge. Hii aya naongea kukuhusu wewe. Irudie tena. Hii aya sio mimi nahitaji ushahidi. Kwa ajili mimi katika sura ya pili aya ya pili kesi yangu ishaisha. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndani yake
Ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ambao wanaamini yasionekana madamu yamesemwa na nani?
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Mimi hapo ndo tulimalizana na ushahidi kama Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Sura ya pili aya ya pili. Hii sura ya 13 aya 43 imekuja kwa ajili yako.
Na wacha niisome.
Soma.
Yusuf. Jasho ndani ya mvua.
Alafu hebu Waislamu ni wangapi? Waislamu ni wangapi? Aweka mikono chini. Soma sasa.
Aya inasema, na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru, sio mimi ndo nasema. Wanasema waliokufuru. Wewe kama wewe Josefu, sema.
wewe si mtume.
Tulia. Joseph, Muhammad ni mtume wa Mungu au si mtume?
Ngoja nikusaidie
Wewe Joseph, sitaki kusaidiwa. My question is very simple. Muhammad ni mtume au sio mtume?
Ngoja, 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 ngoja. Mimi sikiza. Sasa unanisikia mic, si nipatie mic niongee.
Si mimi nasoma asadikishe tu.
Mimi najua hivi, sikiza, mimi najua hivi. Kuna vigezo ambavyo vinakufanya kuwa mtume. Sasa wewe niambie dalili, wacha statement tu ati mtume Muhammad mtume. Nini inakufanya uwe daktari? Lazima uwe na nini? Elimu ya udaktari, uwe umeprove kwamba wewe ni daktari. Niprovie kitu ambacho, wacha hii statement. This is a statement. Ni kama kuandika kwa mkokoteni, hii ni basi. Haiwezi kuwa basi. Niambie, how do you prove? Wewe utaprove namna gani Muhammad ni mtume? Mtume ni mtu aina gani?
Mpe maiki.
Show me, nionyeshe.
Mpe maiki. 13:43 Qur'ani. Si usha prove Qur'ani kuwa kweli? Kwani mimi nina shida?
Sio jina tu.
Waliokufuru, waliokufuru.
Soma andiko, anza vizuri.
Inasema mwalimu.
Inafikiria asiki.
Inasema, na wanasema waliokufuru.
Wanasema waliokufuru kuna vigezo ambazo lazima ukuwe nazo, kwa sababu unaweza andika basi kwa mkokoteni ndio iwe basi. Kama wewe tu.
Mkokoteni imeandikwa basi.
Ndio hiyo kauli zenu. Yaani mimi sina shida. The more you argue with this scripture, the more you are making the Quran to be true. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli. Ni kweli.
Kama Mwenyezi Mungu angesema wanasema waliokufuru wewe sio mtume, alafu akina Joseph waseme ni mtume, tungeshangaa Qur'ani. Kweli au si kweli Waislamu?
Hapo naye ni kweli.
Hatuwakuja tu watu waseme kweli Muhammad ni mtume. Hii aya ya Qur'ani tungekuwa na mashaka nayo. Lakini Qur'an nasema wanasema waliokufuru wewe sio mtume. Kabla tutafute mbali ushakaa hapo tayari. Ukatuonyesha Qur'ani imesema kweli. Tukishangaa bado tunajiuliza uliza, yani you have the audacity kusema mtume sio mtume. Unaanza kutupatia kuna vigezo ambazo lazima uwe nazo ndio uwe mtume. Na nikikuuliza hiyo swali kwa Yesu hutanipa.
Nipatie proof. Hawezi kuwa usema mimi ni driver na huna gari unaendesha. Nipatie proof Muhammad ni mtume.
Mpe maiki.
Wacha hii statement moja. Hii ni kama imeandikwa kwa mkokoteni, hii ni basi.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Niambie what makes Muhammad a prophet, what makes Muhammad an apostle.
Mpe maiki.
Hiyo ndio
Mpe maiki. Hiyo hiyo andiko, kwani kuna ingine? Hiyo ndio inafanya wewe unasema yeye si mtume, na hiyo hiyo aya ndio inafanya mimi nasema ni mtume. Sasa tuna argue nini?
proof yake ni nini?
Na hiyo andiko iko na kila kitu.
Proof ni
Soma andiko.
Inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Unasikia, you want to prove kwamba Muhammad ni nabii, wewe uliyekufuru.
proof ni nani?
Kwa hivyo hapa kuna zaidi ya hiyo tu utume, inatupatia pia na cheo chako, na ndio maana ukifikia pale tunakuita kafiri, kwa sababu sifa ya mwalimu anafundisha, sifa ya daktari anatibu, sifa ya mlevi anakunywa pombe, sifa ya mwizi anaiba, na sifa ya kafiri anakufuru. Wewe ni kafiri tu, hata dini huna.
Na sifa ya mtume anafanya nini? Nipatie sifa ya Muhammad ya mtume. Hiyo sifa ya Muhammad ya mtume nipatie. Ameleta Qur'an. Ameleta Qur'an. Hata mimi nimekuja na hii kitabu. Hata mimi niko na kitabu. Nani? Kidogo.
Soma.
Maji.
Mwalimu.
Soma.
Haya.
Yesu ametaka proof.
Sema.
Unajua maandiko ni mengi, siwezi kusema kwamba ni moja tu, lakini ile yenye iko specific. Tunaelewana Waislamu? Ile yenye iko specific, yenye naniweka kwa nafasi yangu, yeye kwa nafasi yake, Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake, mashahidi wa kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nafasi yao, na sisi wote kwa nafasi yetu. Ni aya moja imetushikanisha wote. Somaji soma, alafu mpe maiki.
Haya inasema. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Kila mwenye elimu ya kitabu,
kila aliyesoma Torati iliyo sahihi
kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
wampe maiki.
Mwalimu, kitu moja ambacho mimi nafahamu ni kwamba katika dunia tunaishi kuna mitume wa kweli na mitume wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Si kweli? So wewe nifundishe, wacha hii statement moja. Ni kitu gani utatumia uambie mtu kwamba kuna tofauti ya Muhammad? Muhammad anasema ni mtume. Na pia yule Yesu wa Tongaren ni mtume. Si ni mtume Isa? Ni Yesu wa Tongaren.
Hakuna andiko.
Si kuna mitume wengi hapa Kenya? Ngoja, ngoja, ngoja.
Hawana andiko.
Wacha andiko. Mimi nasema wacha awe unaweza andikiwa kwa certificate driver na wewe sio driver.
Haina shida, wako wengi.
Tulia.
Hata mimi license yangu nilichukulia kwa dirisha.
Ndio wewe Muislamu, kando na hii statement hii, ndio wewe uprove huyu ni mtume wa kweli. Wacha Muhammad, huyu ni mtume wa kweli na huyu ni mtume wa uongo. Utajuaje? Nitumie Qur'ani nifahamishe.
Sikiza, na ndio kitu nimekuwa.
Utajuaje huyu ni mtume wa kweli? Huyu nisaidie na Qur'ani.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki mbili mbili Qur'ani. Alafu sasa nikurudishie hiyo swali. Unafikiri hapo umefika? Ndio ushafika mwisho.
Aya mwalimu.
Nitajuaje? Mimi sina shida. Kuna Muislamu hapa hajui Muhammad ni mtume. Sasa mbona unataka kututia mashaka na hatuna? Si hatuna mashaka, si tunajua ni mtume. Ona tulizo utajuaje? Soma.
Inasema
Hebu Waislamu ngojeni kwanza. Waislamu, unajua mimi I prefer 100 times, na inawaambieni nyinyi na wale online. 100 times na prefer kudili na Joseph kuliko kudili na Mkristo ajue hata aya moja ya Biblia. Kwa ajili some of them make decisions kwa sababu kwanza ameogopa, lakini sasa hivi akasilimu mtu baada ya kusikiza haya maswali, anajua Wakristo wanatudanganya, Waislamu wanasema kweli. Most of these Christians wasilimu siku zingine wanasilimu wakati hawa jamaa wanashindana sana. So mueleweni tu.
mwalimu
Ingekuwa pengine anashindana kiwango ya kunipeleka mimi kufika kumkufuru Mwenyezi Mungu, afai kukaa kwa ile kiti. Lakini kama kushindana kwake inathibitisha Qur'ani kuwa kweli. Mtume kasema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amfunulia, watasema waliokufuru wewe sio mtume, anakuja kuisema. Yaani it's making the Qur'an kuonekana kweli, nianza kutafuta mtu mwingine na mtu anathibitisha Qur'ani hapa kuwa kweli. Aya. Ile ile nilikuwa nasema tu saa hii. Anashindana huyu anataka kusilimu, mpe mic. Ndio hivyo ukweli uonekana. Mimi siku zote tukidili na Joseph mtu usilimu. Si hata jana mtu alisilimu tukishindana na Joseph. Huyu mimi nampenda, nyinyi kama mumpendi ni nyinyi, lakini mimi nampenda. Hii ndio blackboard yangu nzuri. Sijawahi kupata perfect blackboard kama hii. Hata wakina Abasi ukawauliza wote. Mimi huwaambia Joseph kama hayuko kwa muadhara mimi sina raha. Juzi nilipokuja niliwaambiaje? Joseph yuko wapi? Wewe mimi najua hii ndio blackboard nzuri. Beyond reasonable doubt. Hebu mpe mic. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Wewe nao pia.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim, na wewe
Mimi naitwa Edwin Sifuna.
ungependa kuwa Muislamu?
Ndivyo.
Sasa unajua kuna mtu kakulazimisha kweli? Au umeona ukweli tu?
Hakuna mtu alinilazimisha.
Umeona ukweli mwenyewe?
Ndivyo.
Hebu Waislamu, takbir! Je, kuna mtu mwingine yeyote huko unayesikiza kabla nimsilimishe Muislamu wote kwa pamoja? Usiwe na uoga. Kama kuna mtu yeyote mwingine huku kando anasikia na angependa kuwa Muislamu, nafasi ndio hii. Nakupa nafasi. Kuna mwingine yeyote angependa kusilimu? Kama huko inua tu mkono penye upo.
Kama kuna mwingine yoyote angependa kusilimu, yuko mwingine yoyote? Hakuna. Ndugu yangu, kuwa Muislamu ni maneno, ni kusema, ni kutamka tu maneno machache. Sawa ndugu yangu?
Eh.
Utainua hivi kidole moja kwa mkono wa kulia, na kuinua kidole moja sio chama cha KANU, ni ishara tu kwamba kuna Mungu mmoja. Najua ningesema inua kidole moja 1992 ningepigwa mawe. Kwa wale wazee mnajua 1992 kulikuwanga na hii na hii chiviri chiviri na hii. Sasa hii si yenye nasema hii ni la ilaha illallah, si ile ya KANU. KANU ilienda na Moi. Ndugu yangu utasema baada yangu, sema bismi
Bishmi Lahi Rahman Rahim.
lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Kwa maneno hayo machache, ndugu yangu, umeshakuwa Muislamu. Sijui ungependelea jina gani katika Uislamu, au tukuchagulie majina? Ni
Mnaweza nichagulia?
Hakuna majina mengi, mimi nitakutajia baadhi na wengine wakutajie, lakini ungeniambia nikuchagulie, mimi nilikuwa na jina ninakupangia mimi kama mimi. Yaani hapa Waislamu toka tumeanza kusilimisha sijawahi kusikia mtu akiitwa Bilal. Ushaisikia mtu akisema na tumechagulia mtu Bilal? Toka tuko kwa chifu mpaka hapa. Lakini hebu kama unataka kuchagua jina wewe chagua. Mimi yangu mimi nimekupatia Bilal. Muislamu mwingine ampatie ingine. Kama kuna ingine yoyote. Nasikia kuna huku mwingine amesema Bilal, kuna mtu amesema Ibrahim. Huko mnasemaje? Kuna Muhammad. Simemwona Abu Jahal. Yaani hata jamaa amewatoroka bado anataka kuchangia na jina pia yeye. Unapendelea gani? Sifuna inabaki, hiyo ni jina yako. Hii ya kizungu ndo tunaweka kwa box tunawarudishia.
Nataka tu ile ndio niambie ile.
Hiyo Bilal. Waislamu takbir. Kwa hivyo leo tumempata Bilal. Na huyo Bilal wa kweli katika hii umma wetu, katika hizi zama zetu. Waislamu sema amin. Mnajua yule alikuwa ni fighter. Anakanyagiwa chini, awache kusema Mungu ni mmoja, anasema Mungu ni mmoja. Yusufu kaja hapa anakazana, mtume si mtume wa Mwenyezi Mungu. Na huyu bwana anaona huyu ni mtume. Ndio maana nikaona huyu anakaa kama Bilal huyu. Sijui kama mmenielewa Waislamu. Wakati mtu anapinga kwamba Muhammad sio mtume, ndio mwingine anaona kumbe Muhammad ni mtume. Kaona huyu kweli kama Bilal huyu. Kweli au si kweli Waislamu? Hivi Abbas.
Naam.
Hebu ndugu yangu Bilal kuja huku. Unakuja na kiti yako huku alafu
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.